Nashukuru kukutana na Battle TV. Ni jamaa zangu, marafiki zangu, nakutana nao sana katika mahojiano. Game ya leo tunashukuru kwanza tumemaliza salama. Hatujapata mchezaji ambaye ni injury na matokeo kama ambavyo tumeona, game umeisha kwa sare ya 2-2 na timu yetu tunaona inaondoka kesho kwa ajili ya kwenda Cairo kwa ajili ya mechi ya marudiano. All in all, timu imecheza vizuri. Ni kwamba tu magoli tumefanya comeback nzuri, lakini tumeshindwa kulinda kile tulichonacho kutokana na makosa ambayo yaliyojitokeza upande wa defense line ambao yameweza kuruhusu goli na wenzetu wakaweza kuequalize goli, kwa sababu tulichokuwa tunakifanya sisi tunasawazisha, wao wanachomoa. Kwa hiyo mabeki wetu wamefanya, ukiangalia goli la pili tumecheza faulo. Tulipocheza faulo kukawa kuna contradiction kati ya wachezaji na wachezaji. Katika kurudi wale wakajipanga wakaenda kapiga faulo ikarudi, kumbe amemwacha mtu ndani ya box, wanapiga mtu ana score, hakuna beki wa kuweza kufanya nini kumkaba yule mtu. Kwa hiyo ni mistake ya mpira, kama jinsi ambavyo tunaona goli letu, ukiona goli letu ambalo tunafunga la kusawazisha, iangalie jinsi ambavyo Baleke upande wa kusini alivyochukua anaipiga, then mpira unakuja kati, mabeki wao wamefanya makosa mengi, Kibu anafunga, njoo kwenye goli la pili. Kwa hiyo makosa tuliyoyafanya the same ni sawa na makosa waliofanya wao. Kwa hiyo ukifanya kosa mpinzani
Mlikuwa hamjazidiana sana. Hamjazidiana sana kwenye mbinu, labda naweza kusema.
ilikuwa ni game ya kiufundi. Ilikuwa ni game ya kiufundi kwa sababu hali wanatujua na sisi tunawajua. Kwa hiyo walikuwa wanatusoma na sisi tunasoma. Angalia dakika 15 za dakika 45 ambazo ukizigawa unazipata dakika 15 15. Namna jinsi ambavyo tulivyokuwa tunasomana. Tumekwenda mpaka half time dakika karibuni 45 ndo wanapata goli. Lakini ulikuwa ukiona ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kusomana sana. Hali wanazidi kutusoma na sisi tunawasoma. Tukafanya kosa wanatufunga goli dakika 45 tunakwenda. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa kimbini kwa sababu ni timu ambazo ni timu kubwa. Wanatufahamu, tunawafahamu. Kwa hiyo walikuja kwa hofu kubwa wakiwa wanaiheshimu Simba na Simba pia tukawa tunawaheshimu. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa kimbinu kwa sababu Ahly ni timu kubwa na Simba ni timu kubwa na mashindano haya ni mashindano makubwa. Kwa hiyo tushukuru, kwa hiyo draw sio mbaya. Kilichobaki tunajipanga kwenda ugenini kujua ni jinsi gani ambavyo tunakwenda kujilipua. Hakuna namna, kwa sababu draw hii kwetu haitunufaishi, kwao inawapa advantage. Kwa hiyo sisi tunakwenda kujilipua ili tuangalie tukapate goli ugenini, kisha turudi nyuma. Kwa hiyo mwalimu anakwenda akijua hana cha kupoteza, kwa sababu tuko nyuma. Tukienda tukitoa sare wenzetu wamepita, lakini tumshukuru mwalimu Robertinho namna alivyokuja na mipango na mikakati. Timu imecheza vizuri, wachezaji wamepambana.
Shika bana, kanojia mara moja.
Isipokuwa tu kuna wachezaji ambao mtu anaweza kawa na siku mbaya ofisini.
Sogea.
Tumemwona Bale nani Onana. Ni game yake ya kwanza kucheza game kubwa, ametoka katika ligi ambayo ni tofauti na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo anapokuja inabidi azoee kwanza mazingira, na hii ndio mechi yake ya kwanza kubwa. Sababu leo unaposema Al Ahly, Al Ahly ndio klabu kubwa inayoongoza kwa mataji ya pili duniani. Kwa hiyo ni lazima wachezaji unaangalia kwamba Onana amecheza game, amecheza na timu gani, timu ya aina gani. Kwa hiyo hakuwa na siku nzuri ofisini. Kwa hiyo tushukuru kwamba tumetoa sare, tunaenda ugenini kupambana.
Sasa ukiwatazama Misri watachoropoka au ndo shughuli imeishia hapa kama Wilson Oruma?
Tuseme kwamba shule yetu imeendelea.
Maisha ya mpira ni yani maisha ya mpira ni ajabu. Maisha ya mpira yana matokeo ya kikatili. Lakini kwenye maisha, kwenye uhalisia, ukikaa mwenyewe ukiangalia unaweza kusema kama mechi maisha, lakini mpira una matokeo ya ajabu ya kikatili.
Ya ajabu, ya kikatili.
Kwa hiyo sisi hatujakata tamaa. Miaka 100 hatujakata tamaa. Kwa hiyo hapa sisi cha msingi kocha atakao Robertinho aenda kajilipue. Kama hujapata matokeo kama 2-2, kinachofuata kule hamna unachokilinda. Yaani unaenda kule hamna unachokilinda kwamba labda umetoka na goli moja, mechi maana kwamba inaanza upya. Maana yake sasa kule ni kujilipua yeye atafute goli. Wao hata sare si wanapita, wewe si nusu magoli. Kwa hiyo sasa kajilipue kutafuta magoli. Kwa hiyo kule ni kukimbizana mwanzo mwisho.
Sasa lolote linawezekana.
Yeah.
Kule lolote linawezekana. Simba anaweza akasuluhu 1-1, 2-2 zikapigwa penalti. Umeona bwana, akashinda 1-0 kule Simba, Simba akafuzu. Yote yanawezekana kwa sababu ni mpira dakika 90, wote ni wanaume wale wanaenda kucheza.
Kuna mtu mmoja kwa ananiambia bwana pale Simba angempata mchezaji fulani kutoka Yanga leo mechi ingeisha. Wewe unaamini kuna mchezaji wa Yanga angekuwa leo mngeshinda?
Nani huyo anasema hivyo?
Pacome anatajwa.
Huyo akili yake mbovu.
Akamchukua babake akacheze. Mimi siko.
Sasa mnamtaka nani? Mbona hawa kila mchezaji?
Eh bwana, man of the match kwa leo nani hapa?
Simba au katika timu?
Simba, tunazungumza Simba leo.
Shemaloni. Fondo. Si ndo mimi nasema Shemaloni mimi sinamkubali Nondo chuma.
Kwa maono yetu sisi.
Chuma. Shemeji leo nani kawasha kwa upande wa Simba leo pamoja kama na kuna sare?
Inonga.
Asante sana.
Sana, na nilichotegemea ni kile kile ambacho kuja kutokea. Sikutegemea kwanza, mwanzoni Simba alikuwa na nidhamu ya kujilinda sana, ambayo ilipelekea hata ile ability yao ambayo wanao kiasi cha kwenda mbele kushambulia na nini ilikuwa kidogo imepoa. Lakini after baada ya concede goli lao la kwanza, unaona kidogo kama Simba alibadilika hivi na kuanza kuharakisha maamuzi yao mpaka kwenda mbele, ikapelekea kipindi cha pili wamerudi wamepata goli, wakapata goli la pili. Lakini loss of concentration baada ya ku concede goli la kupata goli la pili wao ndio iliyopelekea kufungwa goli la kuchomoa kwa Al Ahly. Kiukweli ilikuwa ni goli, naweza kusema, siwezi kusema la kizembe, lakini hatukustahili concede goli la aina ile, lakini ni part ya mchezo. Lakini both of teams zimecheza fresh kabisa na kongole kwa timu zote mbili.
Ya, wakati unawapa kongole kwa timu zote mbili, lakini pia tuzungumze namna ambavyo mwishoni mwishoni tumeona baada ya Kibu Denis kutoka ni kama kuna sehemu mlizidiwa. Pengine mashabiki labda kuna sehemu mlijisikia vibaya moyoni baada ya Kibu kutoka mkazidiwa.
Ni feelings za mashabiki kwa sababu anapoingia mchezaji ambaye ni wa timu yenu, lakini ana provide tofauti na kitu ambacho aliyetoka, yani ana provide chini ya yule ambaye ametoka, lazima mashabiki tu react. Sawa? Kibu Denis wote tunafahamu ni upambanaji wake uwanjani, amepambana vizuri mpaka amefunga goli. Kitendo cha yeye kutoka, huwezi kumlaumu kocha, inawezekana labda aliumia au whatever. Sawa? Lakini kitendo cha Onana kuingia uwanjani na kucheza chini ya kiwango ambacho wengi wengi wanategemea, na hata Onana aliposajiliwa maneno alikuwa mengi sana, na hakusajiliwa kwa bahati mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini anabidi a pop up his game kwa sababu kwa namna anavyo perform kwa siku za karibuni anavunja watu moyo. Inabidi achangamke uwanjani, awe na maamuzi haraka haraka, ana vitu vingi sana mguuni, basi aongeze speed na kupanda upambanaji uwanjani ili ufanye kuprovide vizuri. Lakini akiendelea hivi, na unajua mashabiki wetu ya kibongo hapa wanaweza wakamkataa soon tu, sawa. Lakini ni mchezaji mzuri, lakini arudi kwenye kwa nini alisajiliwa Simba, awaze kocha kwanza, kwa nini alisajiliwa Simba. Baada ya hapo afu atajua nini umuhimu wa mashabiki wa Simba wanaposhangilia, watu almost 60,000 wameingia uwanjani, lakini unapokuja mchezaji lakini una provide chini ya expectations zao, inakata kimtindo.
Inonga amekuwa ni mchezaji ambaye ametoka majeruhi akaja kuanza mchezo wa leo. Performance yake namna ambavyo nimeona kule mkimpigia shangwe nyingi sana mashabiki wa Simba Sports Club. Pengine ni kiasi gani ambavyo aliwavutia, lakini pia ni kipi ambacho umekiona kwa Inonga siku ya leo kwa namna ambavyo amezuia magoli mengi?
Inonga ni mchezaji mzuri na wote tunafahamu, na alichokifanya ni kile kile ambacho anakifanya kila siku. Lakini sidhani kama ukisema tumpongeze Inonga sana italeta maana.